Ndugu yangu, Senator Cherargei amemkaranga mwenzake ambayo wako naye ndani ya serikali. Na nataka niwaambie kwa nini Senator Cherargei amemkaranga Murkomen. Senator Cherargei anamkaranga Murkomen kwa sababu ukosefu ya usalama ndani ya korokoroni na ndani ya taifa kijumla. Senator Cherargei amemkaranga Murkomen akamnyoa bila maji. Kisha na maana anasema kwamba hawataruhusu wananchi kuuliwa, na Murkomen anafanya mzaha ndani ya serikali, hawataruhusu kidogo. Bila kupoteza wakati, nataka niwaambie hii video ndio muone kwamba kwa nini nasema kwamba Murkomen amenyolewa, na ananyolewa na sababu, kwa sababu
Mr. Speaker, as my colleagues have said, even during era of detention without trial, no one was killed in police cell. Mr. Speaker, as a professional guest of the state on many occasions, and I've had privileges for spending nights in number of almost 5 police stations in Nairobi, Mr. Speaker, it is very unfortunate. It is very sad, Mr. Speaker. The only place you should be safe is a police station. Mr. Speaker, heads must roll. I want to agree with my colleagues, Mr. Speaker, and on many occasions, I have raised that there is a problem with Ministry of Interior 1,000 times, Mr. Speaker. As we speak today, Mr. Speaker, Father Alois Cheruiyot Bett killers are not known. Father Maina killers are not known. Angata Baragoi, 6 people were buried without their killers being not known, Mr. Speaker. Angama Mara, even in Kerio Valley, Mr. Speaker. I request the following, Mr. Speaker. And I agree with colleagues that there are people who are intended to sabotage President William Ruto government, and is led by the Minister of Interior, who should take and resign, Mr. Speaker, and take personal political responsibility on this matter, Mr. Speaker. I request also that the Parliament Committee, Mr. Speaker, is very incompetent. And you know that incompetence, if you transfer from roads to lives, we lose lives, Mr. Speaker. We have lost a young man, 31-year-old, who had just married, Mr. Speaker. Mr. Speaker, they must be held accountable, Mr. Speaker. I request that the Parliament, through the national security, does inquest into unexplained deaths in this republic, Mr. Speaker, or form a judicial inquiry into the allegation of extrajudicial killings even from the last session up to this session, Mr. Speaker. Mr. Speaker, it cannot be that as a Senate we are just sitting and allowing insecurity to thrive in this country. You go to Mombasa, Mr. Speaker, when you greet a buibui woman, you think he's a woman. Somebody has won a buibui with a machete. You think she is a beautiful lady. He's a man with a machete. And there are criminal gangs ruling Mombasa as we talk to you. You go to Nakuru, Mr. Speaker, the gangs are a playground. You go to Kerio Valley, Mr. Speaker, and many other places, Mr. Speaker. I think it is a high time, and I want to appeal to the president, because he is a man who is very decisive. Heads must roll from the Minister of Interior, Inspector General of Police, and all his subordinates, including the OCS from Homa Bay, who gave out the link, Mr. Speaker, including Safaricom, who gives out the location of this suspect. Mr. Speaker, I remember when I went to be arrested, I left my phones in Kibos. The police went to look for me in Kibos, and I was in Eldoret, Mr. Speaker, sleeping.
Murkomen anafaa kutuambia kwamba sababu ya ukosefu ya usalama, kwa sababu kama ni fedha zipo, na hii ukosefu ya usalama ndani ya taifa la Kenya, nataka niseme, nisungumuze kiwazi na kindani zaidi. Hebu jiuliza, wakati sisi kama taifa la Kenya hatuna usalama, kisha tunachukua maskari zaidi ya 1000 tunalibeba tuwapeleka nje ya Haiti yenye haina faida lolote Mkenya anapata kwa ajili ya wale maskari, mandugu zetu, madada zetu waliopelekwa jijini kule Haiti kwa ajili ya kuleta usalama kule Haiti. Ndugu yangu, mimi sometimes nikiona kina Cherargei akizungumza huwa nakubalia kina Cherargei kwa sababu kuna watu ambao wanafaa kumshauri Mheshimiwa Rais, ambia kwamba haya ambayo unafanya haifai, lakini wao hamwambii. Hawa haja ni kuangalia jinsi hela inaingia kwa mfuko zao, mishahara zao, lakini usalama ya wananchi wa taifa la Kenya hawana naye haja. Ndugu zangu, nataka uangalie hii scenario.
Ni juzi tulipoteza father moja ambaye amepigwa risasi akienda kuombea watu ambao wamepoteza jamaa yao kule maeneo ya Kerio Valley. Father Alois. Father Alois aliuliwa wiki 2 iliyopita. Kisha mambo ikaenda tu hivyo. Hakuna msako wowote ambayo Murkomen aliitisha kufanya kwa ajili kifo ya Father Alois. Hakuitisha msako, mambo ikawa tu normal, mambo ya kawaida. So haya ndiyo inafanya Senator Cherargei anakasirika, kwa sababu mtu kama Murkomen hazungumuzi, hachukui hatua, haendelei manane kama Fred Matiang'i. During Fred Matiang'i msako ingefanywa maeneo ya North Rift vilivyo hadi majangili wapatikane. Lakini hebu angalia Murkomen anatoka wapi? North Rift. Murkomen anatoka wapi? Amekuwa senator wa Elgeyo Marakwet, mahali ambaye hakuna usalama. So ukiangalia Senator Cherargei akizungumza, asungumuzi kwa sababu ya mambo ya siasa. Anazungumza kwa sababu kuna watu ambao wamepewa kazi ndani ya serikali ya William Ruto ambayo hawafai kupewa kazi. Hawana knowledge yoyote kwa ajili kazi ambayo amepewa. Huyo ndio Murkomen alipewa Road and Ministry wa Transport. Akahamishwa akawekwa sport. Hapo akakaa akasubaa subaa kidogo akashindwa kutumia zile ujenzi ya viwanja zetu. Kwanza Kasarani ikazama. Kisha akahamishwa tena Wizara wa Usalama wa Kindani. The same same Murkomen, bado ukosefu wa usalama inasumbua watu. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba Murkomen akipewa hii docket ya interior ya kwamba maeneo ya North Rift itakuwa na usalama ya kutosha, kwa sababu kule ni nyumbani na wazungu wanasema kwamba charity begin at home. Kumbe hiyo charity begin at home haipo. So haya ndiyo inakasirisha Mheshimiwa Senator Cherargei ya kwamba kama ufai ng'atuka, enda zako, enda fanye mambo ya kisiasa, wacha kutuletea mambo ya mapenzi ya kisiasa. So mimi naungana na Mheshimiwa Senator Cherargei ya kwamba lazima tuwaambie Murkomen, kama wezi tuwaambie ni nani wakina nani ambao walihusika na kifo ya huyu kijana katika kwenye police station ya Central Police Station kule Nairobi. Lazima tuwaambie, kama ameshindwa aende nyumbani. Hatujaona Murkomen akizungumza, but ingekuwa ni Matiang'i angezungumza. Ingekuwa ni opponent ya Gachagua ametekwa nyara, ungesikia Murkomen akisema kwamba huyu jamaa amejiteka nyara. It is ani ni aibu, aibu, aibu sana. Juzi Murkomen alikuwa anahusika mambo ya kusema kwamba ule mbunge wa Juja alijiteka nyara kisha akajitupa kwenye shamba ya kahawa. Ati huyu ni mtu ambayo tumempea usalama ya Mkenya iko katika kwenye mkononi mwake. Ni nini itafanyika? Kama mtu ambaye anafaa kukulinda ndiye anasema kwamba wewe mwenyewe ulijiteka nyara kisha ukajitupa. Huyo ni Murkomen akizungumza. Leo hii kijana huyu ameuliwa ndani ya cell. Murkomen ako kimya, hazungumuzi. Kwa nini hazungumuzi? Unajua lazima tuambie Murkomen ya kwamba hii sio siasa. Tunataka haki kwa Wakenya. Na bila Mkenya kupokea haki yake lazima tujibishe Murkomen, tubebeze mzigo. Hatuambie ni nani ambaye amehusika na njama ya kupanga kifo ya huyu kijana, atolewe Homa Bay, kisha akapita karibu almost county kama ngapi? County kama 6, anakuja kuuliwa Nairobi ndani ya police. Bana, mimi ninaungana kwamba lazima yale Cherargei anasema, lazima Murkomen aresign immediately, aende nyumbani anafanya mambo ya politics. Kwa sababu hatuwezi pewa watu yenye wana majukumu, hawawezi kuchukua jukumu letu kama wananchi. Hatuwezi kuzidi kulipa watu mshahara zetu na wao kazi yao ni kunona, kazi yao ni kubeba mshahara yetu bure na usalama haipo. Father Alois ameuliwa kule Elgeyo Marakwet. Badala Murkomen aitishe msako, Murkomen aongei. Ni nini anangoja? Kama father anaweza uliwa na bandit kule Kerio Valley, kama wale watu waliuliwa Ongata Rongai, Narok County, zaidi ya watu 6 pigwa risasi na polisi, risasi ya serikali, uniform ya serikali, na kisha mambo ikaenda na kuna mtu wote aliyeshikwa. Ndugu zangu, mimi nataka niambie Murkomen, kama hutashika wale Ambayo alihusika, kama hutashika wale ambayo wamehusika na muuaji la huyu kijana, na kama hutashika wale ambao walihusika na muuaji na Father Alois, na kama hutashika wale ambao walihusika na kifo ya wale watu tano, watu sita kule Ongata, kule maeneo ya Narok, lazima Murkomen aresign na aende nyumbani. Na kama hata resign, tutaambia William Ruto, it is our time, we have Kenyans, tutoe viongozi ambao hawana faida kwetu kama wananchi, tuwapeleke nyumbani. Muda ni wetu ya kuosha taifa la Kenya kuwe safi. Muda ni wetu ya kufanya taifa letu kuwe bora. People like Murkomen hawafai kukula pesa zetu. Bana, Kenya kuna katiba. Wezi ya kwamba mtu amekukosea unachukua sheria mkononi kisha anauliwa ndani ya korokoroni. Then mnatuambia ati mtu amejigonga. How? Alijigonga sio cell, kuna watu wengi. Si kuna mtu angepiga mayowe aitane. Bana, sometimes tuwezi tuache kwa rembea upusi. Hii mpango ndio mpango watu uliona hata Kinomoso wana walipigwa Kayole police station kwa sababu mambo ya hooliganism ya government. Lazima Murkomen ajibishwe vizuri. Douglas Kanja alishafanya zake, yeye ameachisha wale watu kazi. Tunataka kuona CS Murkomen ni hatua gani anachukua kwa ajili kifo ya huyu kijana. Kwanza ameuliwa ndani ya korokoroni katika kwenye mikono ya polisi. Tunataka kujua kiini na sababu yake kuuliwa kama ng'ombe. Hatutaruhusu wala tutanyamaza. Wakati ni wetu kama vijana kuchukua responsibility kutengeneza taifa la Kenya.